Sisi ni kamati ya ardhi, maliasili na utalii, lakini ningetamani kwenye lile ambalo amelisema kama changamoto ya fedha ya ardhi, kodi ya ardhi, hasa kwenye taasisi za serikali ambazo unaona tumepewa kiambatanisho hapa zinadaiwa zaidi ya 5 billion. Isiwe tu maelekezo ya taasisi za serikali ambazo hazijalipa kodi kwa Mbeya peke yake, kwa sababu ni kamati inayosimamia nchi nzima. Hii imekuwa sample, tumejikuta tuko Mbeya, lakini wizara hii kupitia fedha hizi, kodi hii inadai maeneo mengi sana. Ningetamani kwenye maazimio, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuazimie kuwataka taasisi zote ambazo zinadaiwa kodi ya ardhi waweze kulipa, ili wizara sasa ipate ile fedha na kurudisha kwenye maeneo mengine.
Zote ambazo zinadaiwa na serikali, kodi ya serikali ziletwe kwenye kamati, ili sisi sasa kama kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tutoe mapendekezo yetu kwamba hizi taasisi zipelekwe kwa CAG, kwa sababu taasisi nyingi zinapewa hati safi wakati huku zina madeni makubwa mpaka bilioni zinadaiwa, wakati haitakiwi wapewe hati safi watu wa namna hii. Kwa hiyo nadhani wakijua kwamba hizi taasisi zao zinapelekwa kwa CAG, wanaweza wakaharakisha kulipa madeni, sababu hakuna taasisi inayopenda kuletewa hati chafu. Nadhani inaweza ikatusaidia kuisaidia wizara kuweza kukusanya fedha zao kwa wingi zaidi kutoka serikalini kuliko ambavyo amesema kamishna kwamba kuwadai serikali ni kazi. Ukiambiwa sasa mwende mkauze vitu vyao, unauzaje sasa vitu vya serikali? Lakini sisi binafsi mnatuuzia tu kwa sababu ni vya kwetu. Kwa hiyo hawa watu bora wakapambane na serikali yenyewe.
Na jinsi mlivyofanya ni vizuri sana. Mmelipa madeni, mmefanya kila kitu. Ili ni moja tu la taasisi ya serikali kutolipa madeni. Mkuu unaweza nalo. Na mimi ni wasii hao wanaoongoza haya mashirika waone kama nafasi zao zinawatosha. Tulizoea kusikia TANESCO, sasa hivi TANESCO wameondoka na hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani mashirika yanayoongozwa na hawa ambao wanadaiwa, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni la kwenu. Mnaweza mkapeana, na kwa sababu kadiri ya slogan ya Mheshimiwa Rais wetu, sidhani tena kama hili ni wakati wa kulijadili. Mimi nafikiri linakwenda kiutendaji zaidi, walipe haraka iwezekanavyo. Vinginevyo waache nafasi zao za kuendesha mashirika.
Siku 90 kwamba wameshalipa, lakini tutoe tamko, mwenyekiti utoe tamko kwa niaba ya kamati kwamba taasisi zote za serikali ambazo zinadaiwa tunawapa vile vile nao siku 90 wao wamesharejesha zile fedha. Lakini kuna wasemaji waliboresha kwamba tupate ile listi ya zile taasisi zote tuwe nayo tutakapokwenda kwenye kikao cha bajeti. Ni vizuri tukawa na ile listi ya taasisi zote ambazo zinadaiwa na ikiwezekana basi tumkabidhi kopi CAG. Kwa hiyo ni
Wapa orodha ya taasisi zote kwa nchi nzima, lakini tutachukua pengine, maana tukisema nyingi zinaweza kuwa nyingi zikajaa kwenye taarifa, wakati taarifa mnayo ina limitation zake labda kwenye kumbukumbu za bunge, lakini tutawaletea wadeni wote wakubwa, kwa sababu kuna wengine, kwa mfano tukichukulia NALCO, NALCO ana maeneo makubwa ya ardhi alionayo, lakini ana wapangaji wale wa ufugaji wa ng'ombe, na wale ukiwaendea kila mwaka wanalipa, lakini hailipi kwenye wizara, wanachukua wanakusanya, matokeo yake wanalimbikiza madeni makubwa. Ukienda kwenye maeneo kama yaliyotajwa ya TAZARA, uende kwenye reli, uende yani karibu taasisi nyingi za serikali zinadaiwa, ukiacha hizi chache ambazo zimetajwa hapa. Kwa hiyo hiyo orodha tutawapa na tutashukuru, kwa sababu pia mtakuwa mmesaidia serikali kuweza kukusanya mapato na kuweza kufanya kazi zingine.
Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii inatoa siku 90 kwa wizara kushughulikia madeni ya taasisi zote za serikali na zisizo za serikali ambazo zinadaiwa madeni haya makubwa. Maana hapa Mbeya tumeona ni mfano tu kwamba TAZARA peke yake unakuta anadaiwa bilioni 1.9. Lakini ukiangalia unakuta Tanganyika Packers bilioni 1.4. Kwa hiyo mkoa mmoja wa Mbeya ambao ni sample unadaiwa kwa zile taasisi za serikali bilioni 5.1. Ni hela nyingi sana hizi. Kwa hiyo mimi nafikiria kama Mbeya iko hivi, ina maana nchi nzima kwenye mikoa zipo taasisi za serikali zinadaiwa. Kwa hiyo kama kamati tunaagiza wizara wahakikishe kwanza wameleta kwenye kamati orodha ya wadaiwa wote wakubwa wa serikali, zikiwemo serikali, taasisi za serikali. Lakini wakileta kwenye kamati mbili, tunatoa hizo siku 90 kwenye zile taasisi za serikali kuhakikisha zimelipa madeni zinazodaiwa na Wizara ya Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Na hata yale madeni ambayo taasisi zinadaiwa, inawezekana tulikuwa tujakaa pamoja kidogo kusukuma hili.
Lakini kwa hili tu Mheshimiwa Naibu Waziri, wenzetu wa maji walileta madeni yao na tumeyashughulikia, ilikuwa karibu bilioni 2 na milioni 600, mpaka sasa imeshalipwa bilioni 1 na milioni 500. Kwa naamini kabisa hata kwenye ardhi, hebu tukae kwa pamoja tutafute formula. Inawezekana tukamove vizuri na madeni yakalipika. Kwa pamoja tunaweza, na tukienda tofauti tofauti tunaweza tukafeli zaidi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.